Hello guys, habari za leo, naamini mnaendelea vizuri. Karibu kwenye channel yangu ya Merry Jikoni. Siku ya leo tunaenda kupika tambi. Tunaenda kupika tambi zetu. Basi leo nimenunua Santa Lucia. Tunaenda kuingia jikoni kwa ajili ya mapishi. Basi utaandaa maji yako ya moto, utaweka chumvi. Baada ya hapo unaweza kuweka sukari. Kama upendelei kuweka sukari, basi sukari unaweza kuweka hata mwishoni kule. Basi tambi zako utazikata mara mbili, afu utazichemsha kwa muda wa dakika 3. Kwa muda wa dakika 3 hivi, zisiwe ngumu, zilainike tu kidogo, zisiwe ngumu sana. Afu baada ya hapo nitaenda kukaanga tambi zangu. Hapo nimeweka mafuta, nimeweka kitunguu, naweka na karoti. Baada ya kuweka hivyo, basi nitakaanga, na tambi zangu ziko pembeni pale ambazo nilikuwa nishaziandaa vizuri. Nizilichemshia maji ya moto, nikaweka na chumvi. Kama ulikuwa unapendelea sukari unaweka. Mimi sukari nitaweka kule mwishoni. Baada ya hapo nitakaanga vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Merry Jikoni ili uendelee kupata taarifa mbalimbali. Mpendwa wangu, karibu sana, karibu sana. Kama una lolote, basi unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Basi nishazikaanga vizuri, naweka tambi zangu nimeziweka kwenye sufuria kama unavyoona, nimezigeuza geuza ili hii karoti ienee vizuri. Kama unavyoona ndo ziko hivi, kama unavyoona ndo ziko hivi tambi zangu. Sukari ndo naweka hapa. Kama upendelei kuweka sukari, basi usiwa, haina haja kuweka. Chumvi nilikuwa nishaweka mwanzoni, kwa zina chumvi, haina haja ya kuweka chumvi. Baada ya hapo nitazikoroga vizuri. Sijui ukasema, mbona sukari unaweka mwishoni? Ah, sukari inaweka mwishoni sio mbaya, hata ukiweka kule mwanzoni ni sawa. Maana sukari hapo itaenda kukaa vizuri tu. Baada ya hapo basi nitaenda kuzifunika kwa muda kidogo kama dakika 2 hivi. Nitazifunika kwa muda wa kama dakika 2 hivi. Baada ya hapo nitazikoroga tena. Ziko vizuri, tambi zangu zimeiva, ziko vizuri jamani. Kama unavyoziona zinavutia. Ziko poa sana. Nitaenda kuziangalia. Hey, maana zinateleza. Ngoja tuziangalie. Sijui akasema, oh, tambi zako hazijaiva. Ah, tambi zangu zimeiva jamani. Kama unavyoona, angalia, angalia. Ziko poa sana. Kwa usisahau kuwa hii chakula ni kitamu sana. Tambi zangu ziko tayari kama unavyoona, nimeshazipakua. Karibuni sana wapendwa wangu, endelee kupata habari zangu mbalimbali. Asanteni sana, nawapenda.